Okay.
Na nguo nzuri, watu wanapendeza, na waliowahi kufika pale wameendelea kupata vitu vizuri.
Ndio. Amazing.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hivi ukisikia kuna mwimbaji mwingine wa nyimbo za Injili kaachia singeli yake pale, huwa roho inashtuka kidogo?
Huwa sishtuki kwa sababu kila mtu amepewa karama yake na Mungu.
Eh.
Kwa hiyo huwezi kushtuka wakati wote.
Mm.
Kwanza tunafanya tunajenga mwili mmoja ama tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo haina haja kugombania tofali.
Okay.
Amen. Kwa hiyo huwa nafurahi na huwa nina comment pia vizuri vile ambavyo kazi inaendelea, na namshukuru Mungu sana kwa sababu vijana tukimjua Mungu kwa bidii huwa inapunguza pia na watu wengine kutokufanya matendo ya hovyo.
Mhm. Eh. Eh. Mm.
Yes.
Okay, kwenye Instagram kuna DM kule. Huwa unapokea message nyingi za watu na huwa ni kawaida yako kujibu message ama unakuwa tu unasoma unaachana nazo?
Yaani mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa nikikuta notification lazima nifungue.
Okay.
Kwa hiyo najibu, na kama kuna mtu hajajibiwa basi labda hakutuma kwangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwenye tuzo bwana, una The Survivors Gospel Choir, nimeangalia pale ile category.
Mm. Mm.
Una Kibonge wa Yesu, una Smart Boy.
Mm. Mm.
Upo wewe na kuna mwimbaji tena mwingine nafikiri jina limenitoka kidogo.
Kibonge wa Yesu pia yupo.
Kibonge nimemtaja. Okay. Sisi tunaomba kwa muda huu wana Fresh Gala wakupigie kura.
Yeah. Amen.
Tunaomba kabisa tuzo ije vizuri sana na tutakuja tuzungumze tena hapa.
Amen.
Vyema kabisa, inapendeza kweli kweli.
Asante sana. Kabisa.
Ya, na tuweze kufahamu maisha yako sasa binafsi.
Mm.
Mkeo unamsaidiaga shughuli za nyumbani?
Kiukweli namsaidia shughuli za nyumbani tunafanya wote kabisa.
Wow.
Eh.
Ya, hata leo nimetoka asubuhi nilikuwa nimemsaidia kufagia nyumba.
Ehe.
Wow.
Ya.
Jambo zuri sana.
Yes.
Wanaume wengi wanakwepa hapa.
Kabisa.
Msijifanye manunda.
Mm.
Okay, kuna pika pia pale nyumbani.
Na kupika pia napika, lakini sasa hivi nimepata msaidizi, kwa hiyo yeye mara nyingi ndo anajua zaidi, ila
Okay.
Okay.
huwa kama kuna changamoto huwa ninapika ninamsaidia.
Okay.
Yes.
Tangu umemuoa umewahi kumpikia?
Nimempikia siku ya kwanza kabisa anaingia nyumbani.
Eh.
Ah.
Nilimkaribisha kwa mapishi mazuri sana.
Ile siku ya kwanza ina mambo.
Safi sana.
Ina mambo kwelikweli.
Ni nzuri kweli kweli.
Yeah.
Usumbufu wa wanawake upo wakati ukiwa umeoa?
Hiyo ni hali ya kawaida. Unajua ukiwa
Sio kwamba imeisha baada ya kuoa.
Eh.
hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu unapokuwa na tuseme unapokuwa na upako
Okay.
Mm.
Ndio.
vinakuja vitu vizuri na vibaya. Hasa
Sawa sawa.
Ehe.
akili kichwani mwako unavipokea vizuri au unapokea vibaya.
Mm.
Lakini ngoja niiweke sawa. Hivi huwa ni usumbufu kweli?
Ni usumbufu kwa sababu mtu tayari anajua yuko na mtu na anajua kabisa kwamba huyu ni mume wa mtu, na sio kwangu peke yangu, hata mke wangu pia
Mm. Mm. Mm.
Naye anasumbuliwa.
na anasumbuliwa. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu.
Okay, sawa, wasumbufu. Na tamani michezo unafuatilia kama kawaida?
Michezo kiukweli, habari ya michezo mimi sifuatilii.
Iko mbali kabisa.
Yaani hata ukiniambia nikutajie wachezaji nitawachanganya timu hii nitaweka huko.
Kwa hata kupita pita tu anaangalia mtaani pale, hata kuangalia tu sema leo niangalie at least.
Yaani sijawahi kabisa hata siku moja.
Nini starehe yako kubwa?
Stari yangu mimi ni muziki na kukaa mahali palipotulia kabisa.
Asante. Wow,
Mm.
Yeah.
safi.
Yes.
Na unaendelea kukaa mahali palipotulia.
Kabisa kabisa. Na
Kuna wakati uko mwenyewe au kila wakati uko na mkeo?
hapana, kuna wakati niko mwenyewe, niko mahali tulivu kabisa, na mara nyingi napendaga kwenda kwenye fukwe zile za bahari.
Safi.
Okay.
Napenda kutulia pale.
Marafiki uliokuwa nao wakati ukiwa single, bado uko nao wakati huu ukiwa umeoa?
Mm. Marafiki wengi wameondoka.
Wameondoka, wameondoa.
Wameondoka wenyewe. Yaani wameondoka. Yaani
Wameona hamuongei lugha moja.
kwa sababu mimi marafiki zangu wengi walikuwa ni masela, yani hawajaoa.
Ehe.
Kwa hiyo sasa saizi ni kasheshe, wameondoka wengi sana.
Waseme nini wakikupigia simu wana nini cha
Ana nini cha kusema? Oya twenzetu huku huku, kumbe huko na mama watoto. Kwa hiyo ni mtihani.
Eh.
Lakini wewe binafsi unaendelea kuwacheki, unasalimia?
Ya, mimi nawacheki, na bahati nzuri tunakutana pia kwenye huduma na
Mm.
Sawa sawa.
tunaposti kazi pia wanasapoti.
Ndio.
Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo mazuri sana.
Okay, katika hapo kwenye kusapoti kazi kuna Kibonge wa Yesu, naye ana wimbo wake.
Mm. Mm.
Je, unaweza ukaona bango lake afu ukasema mimi ngoja tu.